Brazil akiwa ni nahodha.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu Thiago Silva mke wake anajulikana kama Isabel da Silva. Sasa Isabel da Silva pamoja na Thiago wana watoto wawili vijana, na Isabel anasema kwamba anajaribu kumshawishi huyu Thiago afanye kitu kinachojulikana kama vasectomy.
Aha.
Ah?
Vasectomy.
Va what?
Vasectomy.
Hiyo ndio?
Stop, yani aweke stop pale.
Aweke stop, yani akatwe kidogo.
Stop. Nielezeni bwana, hii kitu
Vasectomy, yani aweke stop, asiweze kuzalisha tena.
Awe.
Yes.
Asiweze kuzalisha tena.
Oh. Bibi yake ndo amesema mwenyewe.
Amesema hivyo, wawili wa vijana wawili wanatosha.
Kumaanisha
Tukwamie hapo, usimsumbue mke sana.
na
Unajua kufika wakati kama ule, usimsumbue mke wako pale na
mke yake kama ni yeye mwenyewe kusema, tusidharau sababu yeye ndo
unajua wanawake lazima tujue kitu kimoja. Wanawake hawana njia ya ile ya milele ya kustop kujifungua milele, unaelewa?
Oh.
Ndio.
Unless uzazi utolewe kabisa, ambao ni njia nyingine haifai.
Kabisa. Naam.
So mwanamume wakati mwingine unafanya vasectomy ili mke wako,
Lakini mimi sikubaliani na hiyo.
Kidogo tu katika takwimu ni kwamba watu nusu milioni nchini Marekani kila mwaka wanachagua njia hii kwa namna ya kupanga uzazi.
kwa nini? Ndio. Ndio.
Nenda kwenye swali moja kwa moja. Alex Mwakideu na Tricky, mnaweza kubali
Ndio. Ndio.
Mimi siwezi.
vasectomy?
Na hiyo ni Thiago Silva kabisa.
Mimi siwezi.
Hiyo ni Thiago Silva.
Hiyo ni Thiago.
Hiyo ni Thiago na familia yake.
Wewe?
Hiyo ni Thiago.
Thiago.
Hiyo ni Thiago na familia yake.
Hajakubali, lakini wewe?
Voyo.
Mimi siniweke hapo kabisa.
Voyo.
Hey.
Thiago Silva ni defender maisha yake yote. Unataka afunge mabao wapi saa ngapi?
Hiyo ni Thiago Silva kabisa.
Mimi sitaki kusikia hiyo story.
Mimi siko huko kabisa.
Ati umefunga alafu ufunge president.
Nitoe.
Sasa tapea zema, tapea zema.